Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Basi watu wa Mungu hamjambo.
Jambo.
Basi tunawakaribisheni sana katika mwendelezo wa somo letu, somo ambalo linasema ufunuo wa uungu leo, na kwa leo tuko sehemu ya sita ya somo letu. Tuko sehemu ya sita ya somo letu. Sasa kabla hatujaingia katika kujifunza somo, tutaimba wimbo mmoja, kisha tutaomba ili tuweze kuingia kuanza somo letu. Tutaimba wimbo namba 139. Wimbo namba 139.
Karibuni sana wapendwa, mimi ni mwenyekiti wenu naitwa Charles wa somo hili. Uliniimbie
Tena neno la uzima, uzuri wake nione, neno la uzima, neno hili zuri la fundisha kweli, maneno ya uzimani, maneno mazuri, maneno ya uzimani, maneno mazuri. Kristo anatupa sote neno la uzima. Mwenye dhambi asikie neno la uzima, latolewa bure tupate wokovu, maneno ya uzimani, maneno mazuri, maneno ya uzimani, Maneno mazuri, neno tamu la Injili, neno la uzima, lina amani kwa wote, neno la uzima litatutakasa kwa haki ya Mwana, maneno ya uzimani, maneno mazuri, maneno ya uzimani, maneno mazuri.
Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunajiweka mbele zako Bwana masaa haya, kawe pamoja nasi katika mwanzo wa somo letu mpaka mwisho wa somo letu. Tunajinyenyekeza mbele zako sisi tulio wa dhambi tusiostahili mbele ya macho yako. Ni kwa neema tu ya Kristo tunapata kuhesabiwa haki. Tusamehe mahali ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako, na mwishowe kwa neema ya Kristo tukaweze kukoma kutenda dhambi na kuhesabiwa haki katika Kristo. Tunajiweka mikononi mwako saa hii tukiomba uwe pamoja nasi, wewe pamoja na malaika zako katika mwanzo wa somo letu. Ukambariki msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi hivi, visiwe bure Bwana, ni mbegu yako na ikaote sawasawa na mapenzi yako. Na vile vile Bwana ukatuongoze mwanzo wa somo letu, kwa mfuatiliaji na msikilizaji anayetufuatilia akapate kuelewa nini tunachokitoa kwenye mdomo wetu, sio maneno yetu. Mapenzi yako Mungu yatimizwe. Tunaomba ulinzi wako na uwepo wako wa malaika zako katika jina la Yesu, amina.
Amen. Basi watu wa Mungu wa mjambo.
Hatujambo.
Basi nawakaribisheni sana katika mwendelezo wa masomo yetu. Leo tuko katika sehemu ya 6 ya somo letu, somo ambalo linasema ufunuo wa uungu leo. Na leo tuko katika sehemu ya 6. Kabla sijaiendea hiyo sehemu, mimi ndugu yenu ninaitwa Yohana Mbambe, rafiki yangu
Naitwa Charles Simon.
Asante sana. Leo nitakuwa na ndugu Charles Simoni. Tutaweza kwenda pamoja kujifunza mfululizo wa masomo haya. Leo tuko katika sehemu ya 6, na katika siku ya leo ni tutakwenda kujifunza juu ya siri ya roho mmoja wa milele, au siri ya roho ya milele, siri ya roho mmoja wa milele. Katika sehemu ya 5 tuliweza kuona makusudi ya roho mmoja wa milele kujinakilisha, na katika siku ya leo tutakwenda kumalizia. Katika siku ya leo tutakwenda kumalizia sehemu hiyo ya siri ya roho mmoja wa milele. Siri ya roho mmoja wa milele. Tuliweza kujifunza kwamba kuna roho mmoja wa milele. Kuna roho mmoja wa milele, na huyu roho mmoja wa milele ndiye Mungu mmoja. Tunaposema roho mmoja wa milele, maana yake ni Mungu mmoja. Tulisoma katika Yohana Injili 6, Yohana Injili 4 mstari wake ni wa 24. Hebu nisomee hapo rafiki fungu hilo. Yohana Injili 4 mstari wake ni wa 24.
Yohana Injili
Yohana Injili 4 mstari wake ni wa 24.
Anasema Mungu ni roho.
Mungu ni roho.
Nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho, nao wanaomwabudu Mungu imewapasa wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Tuliweza kuona kwamba Mungu ni roho. Lakini andiko la Zaburi 92, soma tena hapo, andiko la Zaburi 92. Zaburi 90 mstari wake ni wa pili.
Zaburi 90 mstari wake ni wa pili, anasema hivi: kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia,
Kabla haijazaliwa milima wala haujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu.
na tangu milele hata milele ndiwe Mungu.
Anasema kwamba kabla haijazaliwa dunia wala haujaiumba, kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Fungu hilo tuliweza kupata fafanuzi yake katika sehemu ya kwanza ya somo letu, tukajifunza kwamba Mungu ni wa milele. Mungu ni wa milele, hana mwanzo wala hana mwisho. Sasa tumeona Mungu ni roho na pia Mungu ni wa milele. Tukiunganisha haya mambo tunapata lugha Mungu ni roho wa milele. Mungu ni roho wa milele. Sasa katika somo lililopita, nafikiri ni sehemu ya 4 ya somo letu, kama hujalipata rudi fuatilia somo hilo. Tulijifunza siri ya roho mmoja wa milele kujinakilisha. Tulijifunza siri ya roho mmoja wa milele kujinakilisha, na tukajifunza kwamba roho mmoja wa milele alijinakilisha. Tukasema kujinakilisha maana yake ni kujigawa mara mbili. Tulitoa mfano kwa wale ambao hawawezi kuelewa maana ya neno kujinakilisha. Mfano, karatasi hii unaiona ni karatasi moja. Sasa nikiichana hivi zinatoka karatasi mbili. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya kujinakilisha, kwamba roho mmoja wa milele alijinakilisha. Na kusudi la roho mmoja wa milele kujinakilisha lilikuwa ni nini? Sasa kwa kuwa tunajifunza siri ya roho mmoja wa milele, kwa kuwa tunajifunza juu ya habari ya hii siri ya roho mmoja wa milele, tunajifunza kwamba Mungu ni roho mmoja wa milele. Sasa hii roho moja ya milele ilijinakilisha. Hebu tusome katika kitabu cha Yohana Injili 3 mstari wake ni wa 16.
Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee,
Yohana Injili 3 mstari wa, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata alimtoa mwanaye wa pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
ili kila mmoja anayemwamini Mungu asipotee,
bali awe na uzima wa milele.
bali aweze kupata uzima wa milele. Maandiko hapa yanatuambia kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Kwa hiyo maandiko yanatuambia Mungu ana mwana wake wa pekee. Hebu nisomee mstari wa 6 wa kitabu hicho cha Yohana 3. Yohana 3 mstari wake ule ni wa 6.
Inasema,
Inasema,
kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
ni kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa kuwa maandiko yametuambia Mungu ni roho, kwa hiyo pia mwana wake wa pekee, yani Yesu Kristo, naye ni roho. Mungu ni roho na mwana wake Yesu Kristo naye ni roho. Naye ni roho. Hebu soma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza ili kuthibitisha jambo hili, 15:45. Wakorinto wa kwanza 15:45. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wake ni wa 45.
Mstari wake na 45 inasema hivi: ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza
Inasema, ndivyo ilivyoandikwa, Mtu wa kwanza Adam
Adamu akawa nafsi iliyo hai.
akawa nafsi iliyo hai.
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha.
Adamu wa mwisho, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Kwa hiyo Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo, maandiko yanatueleza kuna Adamu wawili, kuna Adamu wa kwanza na kuna Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo. Sasa Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo, maandiko yanasema naye ni roho yenye kuhuisha. Yeye asili yake ni roho. Sasa tunaona Baba ni roho na mwanaye naye ni roho. Ni roho mbili? Hapana, ni roho moja iliyojinakilisha, yani iliyojigawanya.
Amina.
Tuliweza kujifunza kwamba baada ya roho hii moja ya milele kujigawanya, sehemu moja ya roho ile ndiyo tunairejelea kama Baba, na sehemu nyingine ya roho hii ndiyo tunairejelea kama Mwana. Ndiyo tunairejelea kama Mwana. Na tulijifunza huko nyuma kwamba Mungu ni roho lakini bado ana umbo. Mungu ni roho lakini bado ana umbo, na kile kilicho ndani ya Mungu, yani kilicho ndani ya nafsi ya Mungu, ndicho tunakirejelea kama uungu. Hicho ndicho tunachokirejelea kama roho. Hicho ndicho tunachokirejelea kama roho mmoja wa milele. Na hicho ndicho pia kiko ndani ya Mwana. Tuweze kusoma pia fungu hili Wakorinto wa pili 3:17. Wakorinto wa pili 3:17.
Wakorinto wa pili 3:17 anasema hivi: basi Bwana ndiye Roho,
Basi Bwana ndiye Roho.
walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru.
Ili andiko linatuambia basi Bwana ndiye Roho, lakini alipo Roho wa Bwana ndipo penye uhuru. Andiko hili ukilisoma katika Biblia ya King James Version, Biblia ya Kiingereza ya Mfalme wa Yakobo, linasomeka hivi: basi Bwana ndiye yule Roho. That the Lord is that Spirit. Bwana ndiye yule Roho. Kwa hiyo Roho mmoja wa milele anarejelewa kama Baba, Roho huyo huyo mmoja wa milele anarejelewa kama Mwana.
Aliwa kama mwana.
Kwa hiyo hii ndiyo tunasema kwamba ile roho moja ya milele ilijinakilisha. Kwa nini iliweza kujinakilisha? Ili uumbaji ufanyike na ili ukombozi uwezekane. Mambo mengine zaidi kuhusu habari ya hilo kujinakilisha tutaendelea kuyaona huko katika masomo yetu ya mbele, maana somo letu ni endelevu. Sasa kuna siri ambayo ni siri ya Roho mmoja wa milele, yani siri ya Mungu. Tuliweza kuona kwamba siri hii ni Kristo. Siri hii ni Kristo. Hebu tupitie tena mafungu haya. Kitabu cha Amos 3:7. Kitabu cha Amos 3 mstari wake ni wa 7. Amos 3 mstari wake ni wa 7. Neno la Mungu linasemaje? Katika kitabu cha Amos 3 mstari wake ni wa 7. Neno la Mungu hapo linatuambia kwamba Bwana hatafanya neno bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hiyo andiko hilo katika Amos 3:7 anatueleza kwamba Bwana hatafanya neno bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hiyo kuna siri ambayo ni siri ya Bwana. Kuna siri ambayo ni siri ya Mungu. Hii Mungu aliifunua kwa watumishi wake manabii.
Ngoja nisome.
Soma.
Anasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hiyo Mungu kuna siri aliyokuwa anaifunua kwa manabii. Katika kitabu cha Zaburi 25 mstari wake ni wa 14, neno la Mungu linasemaje? Zaburi 25 mstari wake ni wa 14.
Zaburi 25
Mstari wake ni wa 14.
mstari wake na 14 inasema hivi. Ngoja nisome. Anasema siri ya Bwana
Siri ya Bwana
iko kwa wao Wamchao,
Iko kwao wamchao,
naye atawajulisha agano lake.
naye atawajulisha agano lake. Maandiko yanasema kwamba siri ya Mungu iko kwa wale wanaomcha. Kwa hiyo pia siri ya Mungu ambayo ilifunuliwa kwa manabii, hiyo siri pia iko kwa wale wanaomcha Mungu. Na kumcha Mungu ni nini? Kumcha Mungu kwa mujibu wa kitabu cha Mithali 8 mstari wake wa 13 anasema kwamba kumcha Mungu ni kuchukia uovu, kiburi, njia mbovu. Huko ndiyo maana ya kumcha Bwana. Kwa hiyo kwa wale ambao wametengana na uovu au wanauchukia uovu, hao pia siri ya Mungu inafunuliwa kwao au inajulishwa kwao. Na hiyo siri ya Mungu ni nini? Hiyo siri ya Mungu ni nini? Hiyo siri ya Mungu ndiyo tunaita siri ya Roho mmoja wa milele. Siri ya Roho mmoja wa milele. Na hiyo ndiyo tunaita siri ya Mungu. Maana tukisema Roho mmoja wa milele ni Mungu. Mungu ndiye anarejelewa kama Roho mmoja milele. Na hata tukisema kwamba kuna Mungu mmoja, maana yake kuna Roho mmoja tu wa milele. Sasa yule Roho mmoja wa milele ana siri yake. Na hiyo siri ndiyo ilikuwa ikifunuliwa kwa manabii, na hiyo siri mpaka sasa ndiyo inaendelea kufunuliwa kwa watakatifu wa Mungu. Na siri hiyo ni nini? Hebu tusome kitabu cha Wakolosai 2 mstari wake wa kwanza hadi wa tatu. Kitabu cha Wakolosai 2 mstari wake wa kwanza mpaka wa tatu.
Wakolosai 2
Mstari wake wa kwanza mpaka wa tatu.
anasema hivi: maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyokuu juhudi yangu niliyo nayo
Anasema, maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyo kuu juhudi yangu niliyo nayo kwa ajili yenu
kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodikia
na kwa ajili ya wale wa Laodikia
na wale wasioniona uso wangu katika mwili,
na wale wasioniona uso wangu katika mwili.
ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote
Sawa. Wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika,
wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu,
wapate kujua kabisa siri ya Mungu,
yaani Kristo.
yaani Kristo. Kwa hiyo Kristo ndiyo siri ya Mungu na ndiyo siri ya Roho mmoja wa milele. Kwa hiyo siri ya Roho mmoja wa milele ni Kristo. Tunatakiwa kuweza kuifahamu siri hii. Na mstari wake wa tatu anasema, ambaye ndani yake hazina zote za hekima na maarifa zimestirika. Kwa hiyo Kristo ndiyo siri ya Roho mmoja wa milele. Hii ndiyo siri ya Roho mmoja wa milele. Na kuhubiriwa kwa Kristo ni ufunuo wa siri iliyostirika tangu zamani za milele. Kwa hiyo leo Kristo anapokuwa anahubiriwa, hii siri ndiyo inaenda inafunuka. Na tulijifunza katika somo lililopita, hakuna ambaye ameimaliza siri hii, na hata wale ambao wanajifanya ama au wanafikia hali wanaona wanamuelewa Kristo. Jamani, Kristo hatutaweza kumuelewa tukammaliza. Huyu ni siri ya Mungu. Hili ni jambo ambalo tutajifunza milele. Hii ni siri ya Mungu na ni jambo ambalo tutajifunza milele. Na leo Kristo anapokuwa anahubiriwa, Injili ni ufunuo wa siri ambayo ilikuwa imestirika tangu zamani za milele. Hebu tusome kitabu cha Warumi 16:25.
Warumi
Warumi 16 mstari wake ni wa 25.
mstari wake na 25 anasema hivi: sasa na utukuzwe, anasema sasa atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawa sawa na injili yangu,
Anasema sasa atukuzwe yeye anayeweza kuwafanya imara sawa na injili yangu
na kwa kuwahubiria kwake Yesu Kristo,
na kuhubiriwa kwake Yesu Kristo,
sawa sawa na ufunuo wa ile siri iliyostirika tangu zamani
na sawa sawa na ufunuo wa ile siri iliyostirika tangu zamani.
zamani,
Kwa hiyo kuhubiriwa kwa Kristo ni ufunuo wa siri ambayo ilikuwa imestirika tangu
tangu zamani za milele.
zamani za milele. Kwa hiyo kuna Kuna siri ambayo ilikuwa imefunuliwa tangu zamani za milele. Mstari wa 26 anasema ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu wa milele. Kwa hiyo Mungu wa milele tangu zamani zote kuna siri ilikuwa imestirika kwa Mungu wa milele, na Mungu wa milele ndiyo Roho wa milele. Kwa hiyo Roho wa milele, kuna siri pale ya Roho wa milele. Hiyo siri ilikuwa imestirika tangu zamani zote. Ndiyo tunaona kwamba kwa nini roho ya milele ilijinakilisha. Kwa nini roho ya milele ilijinakilisha? Kwamba roho ya milele ilikuwa ni moja, na kisha hii roho ya milele ikajinakilisha, ikawepo nafsi ya Baba na Mwana. Lakini hapo kabla ilikuwa ni roho moja ya milele. Kwa nini roho moja ya milele ilifanya tendo hilo? Kuna siri hapo wapendwa, na siri yenyewe ipo pale kwa Kristo. Nafsi sehemu moja ya roho moja ya milele tulisema tunairejelea kama Baba, na sehemu nyingine tunairejelea kama Kristo. Sasa pale kwa Kristo ndipo kuna siri zote za Mungu, ndipo kuna siri zote za hiyo roho mmoja wa milele. Soma kitabu cha Wakolosai 1 mstari wake ni wa 26. Wakolosai 1 mstari wake ni wa 26.
Anasema hivi: siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote,
Anasema siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote,
bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake.
hiyo siri kwa sasa hivi inafunuliwa kwa watakatifu wake. Kuna siri ambayo ilikuwa imefichwa tangu vizazi vyote, kwa sasa hivi siri hiyo inafunuliwa kwa watakatifu wake. Na hata hivyo wapendwa, watakaobahatika kulielewa jambo hili au kuielewa swala hili ni watakatifu wa Mungu. Ndio maana maandiko yamesema siri ya Bwana iko kwa wamchao.
Chao.
Kwa hiyo kwa watakatifu wa Mungu watabahatika kuielewa siri hii. Na siri hii rafiki yangu, ilikuwa imefichwa tangu vizazi vyote na tangu zama zote, na sasa inafunuliwa kwa watakatifu wake tu. Na ni kwa kufunuliwa pekee ndipo unaweza kuelewa siri ya Mungu, yani siri ya Roho mmoja wa milele, yani Kristo. Ni mpaka ufunuliwe ndipo unaweza ukaielewa siri hii. Hebu soma katika kitabu cha Waefeso 3 mstari wake wa 3.
Waefeso
Waefeso 3 mstari wake ni wa 3.
anasema hivi ya kwamba kwa kufunuliwa na ijulishwa siri hiyo kama siri ya uwakili wa neema ya Mungu.
Anasema ya kwamba kwa kufunuliwa na alijulishwa siri.
Na ijulisha siri hiyo kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Samahani kidogo.
Hebu rudia.
Anasema hivi ya kwamba kwa kufunuliwa na ijulishwa siri hiyo kama nilivyotangulia kuandikia kwa maneno machache.
Ya kwamba ya kwamba anasema kwamba ya kwamba kwa kufunuliwa na alijulishwa siri hiyo. Kwa hiyo ni mpaka pia na sisi tuweze kufunuliwa ndipo tutaweza kuifahamu siri hiyo. Kwa kufunuliwa ndipo tunaweza tukaifahamu siri hiyo. Na nani ambaye anaweza akaifunua hiyo siri ya Roho mmoja wa milele tuweze kuifahamu? Hebu soma katika kitabu cha Mathayo 11:27. Mathayo 11:27. Hebu soma kwanza Waefeso 4:13 ndio uje usome Mathayo. Waefeso 4:13.
Waefeso
13.
4:13 inasema hivi: hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani
Inasema hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani
na kumfahamu sana mwana wa Mungu,
na kumfahamu sana mwana wa Mungu,
hata kuwa mtu mkamilifu,
hata kuwa mtu mkamilifu.
hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Anasema kwamba hata na sisi tutakapoweza kufikia sehemu tukamfahamu sana wa mwana wa Mungu.
Kwa tunatakiwa kufikia sehemu na tunatakiwa kumfahamu sana mwana wa Mungu, yani Kristo. Na ni siri jambo hilo kumfahamu kikamilifu mpaka mafunuo. Ndiyo sasa tunakuja kuona kwamba, nisomee Mathayo 11:27.
Mathayo 11:27 inasema hivi,
Nasema
akasema,
akasema,
nimekabidhiwa vyote na Baba yangu,
nimekabidhiwa vyote na Baba yangu,
wala hakuna amjuaye mwana
wala hakuna amjuaye mwana ila Baba.
ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia
Ila mwana. Sawa. Baada ya Roho mmoja wa milele kujinakilisha, baada ya Roho mmoja wa milele kujinakilisha, sehemu moja tunairejea kama Mungu Baba na sehemu nyingine tunairejelea kama Kristo. Hapo hamna ambaye anaweza akamfahamu Baba kikamilifu na hamna anayeweza akamfahamu Kristo kikamilifu. Ni mpaka ufunuliwe na Kristo ndipo unaweza kumfahamu nani? Baba.
Baba.
Na ni mpaka Baba akufunulie ndipo unaweza kumfahamu nani?
Kristo.
Kristo. Na hapo kuna siri. Na hapo kuna siri, na ndiyo ambayo tunaendelea kujifunza jambo hili. Kwa hiyo kuielewa siri hii ya Mungu, yani Kristo, ni mpaka Mungu amfunue ndani yako. Ni mpaka Mungu amfunue ndani yako. Na rafiki yangu, ukidhani umemuelewa Kristo, bado hujamuelewa kama unavyotakiwa kumuelewa. Ndiyo hiyo tulisoma katika Wakorintho wa kwanza 8 fungu la 2. Hilo fungu linasema mtu akidhani anajua neno, naye ajui kama inavyompasa kujua. Kwa hiyo ili uweze kumuelewa Kristo ni mpaka Mungu amfunue ndani yako. Ndugu yetu Paulo aliwahi kusema jambo hili. Soma Wagalatia 1 mstari wake wa 16. Wagalatia 1 mstari wake wa 16.
Wagalatia 1 mstari wake wa 16 inasema kwamba,
Inasema,
anasema hivi, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu,
anasema alipoona vyema kumdhihirisha mwanae ndani yangu,
ili niwahubiri mataifa habari zake.
ili ni wahubiri mataifa habari zake. Anasema Mungu alipoona vyema kumdhihirisha mwanae ndani yangu. Kwa hiyo mwanae Yesu Kristo ni mpaka adhihirishwe ndani yako. Mpaka adhihirishwe ndani yako ndipo hata utaweza kuzihubiri habari zake kwa ukamilifu. Kwa hiyo kumhubiri Kristo ni kuihubiri siri ya Mungu, ni kuihubiri siri ya roho moja ya milele. Hii roho moja ya milele baada ya kujinakirisha, yani baada ya kujigawa mara mbili, sehemu moja ya hiyo roho moja ya milele, hapo ndiko kuna siri za Mungu. Hapo ndiko kuna siri za Mungu, na hapo ndipo kuna mambo yote yaliyofichika ya muhusuye Mungu, na hiyo siri ya Mungu nayo ni Kristo. Hiyo siri ya Mungu nayo ni Kristo. Sasa kusudi la Mungu, yani kusudi la roho mmoja wa milele, kusudi la roho mmoja wa milele kwa Kristo. Kusudi hili ni siri inayofunuliwa kwa watakatifu na itakayoendelea kufunuliwa milele zote. Kusudi la roho moja ya milele kujinakilisha. Tunaposema kusudi la Mungu kwa Kristo ni kusudi la roho mmoja wa milele. Sasa ili kusudi na hiyo siri ni moja ya jambo ambalo tutaweza kujifunza milele zote na hatutalimaliza. Ndio utashangaa kwamba kuna baadhi ya watu wanafikiri kwamba wameelewa yote kuhusu Kristo. Wewe huwezi elewa mambo yote hapo. Hayo ni mambo ambayo yatafunuka milele na milele. Na kuna wengine wanadhani wanamuelewa Kristo kikamilifu. Kristo ni siri ya Mungu.
Ameweka
Kristo ni siri ya Mungu.
ukomo, kashamjua.
Sawa, kuna watu wameweka ukomo kwamba mimi sasa nimeisha muelewa Kristo. Kivyepesi hivyo, sivyo hivyo rafiki yangu. Sivyo hivyo. Sasa tuweze kuona kusudi la Mungu kwa Kristo ambalo hili ni kusudi la roho mmoja wa milele. Soma kitabu cha Waefeso 3 mstari wake wa 9 mpaka wa 11. Waefeso 3 mstari wake wa 9 mpaka wa 11.
Mstari wake ni wa 9 Anasema hivi, na kuwaagiza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo,
Anasema na
na kuangazia. Yeye
kuangazia watu wote,
anasema na kuangazia watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo
wajue habari za madaraka ya siri hiyo
ambayo tangu zamani zote ilistirika kwa Mungu
ambayo tangu zamani zote ilistilika kwa Mungu
aliyeviumba vitu vyote,
aliyeviumba vitu vyote.
ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo na namna nyingi kadri ya kusudi la milele alilokusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Sawa. Sasa hapa maandiko yanasema kwamba katika hii Waefeso 3:11 anasema kwamba kuanzia 9, na kuangazia watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilistirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Kwa hiyo watu leo wanatakiwa waangaziwe, wajue habari za madaraka ya siri ambayo tangu zamani zote hiyo siri ilikuwa imestirika katika Mungu, na ambayo hiyo ndio tunaita siri ya roho moja ya milele. Watu wanatakiwa kuweza kuangaziwa, kuweza kujua habari za madaraka ya hiyo siri. Fungu la 11 anasema hivi, kwa kadri ya kusudi la milele alilolikusudia katika Yesu Kristo Bwana wetu. Sasa hii roho moja ya milele baada ya kujinakirisha, kukawa na kusudi ambalo lilikuwa limekusudiwa katika hilo jambo, na baada ya kujinakirisha ndipo sasa tunaiona nafsi ya nini? Ya Kristo. Na jambo hilo limefanyika katika kipindi huko cha milele kisicho na ukomo. Tunaona jambo hilo sasa kwamba kuna kusudi ambalo lilikusudiwa kwa Kristo, kusudi la Mungu. Hili ni kusudi la roho mmoja wa milele kwa Kristo. Kusudi hili ni siri inayofunuliwa kwa watakatifu na itakayoendelea kufunuliwa. Sasa kusudi la hilo moja ya milele ni nini? Kusudi la hilo moja ya milele ni kuwezekana kwa uumbaji na kuwezekana kwa ukombozi. Kuwezekana kwa uumbaji na kuwezekana kwa ukombozi. Kwamba ili uumbaji na ukombozi uwezekane, ilikuwa ni lazima hii roho moja ya milele ijinakilishe ili ukombozi na uumbaji uweze kufanyika. Tutaendelea katika masomo hapo ya mbele, tutaelezea namna gani uumbaji na ukombozi ulivyofanyika, tukieleza kwamba katika pale uumbaji ilikuwaje kuwaje mpaka mambo hayo ya uumbaji kulingana na neno la Mungu yakawa. Ila sasa tunajifunza jambo hili kwamba moja ya jambo ambalo linafunuliwa na maandiko matakatifu ni kuwezekana kwa uumbaji na ukombozi. Kuwezekana kwa uumbaji pamoja na ukombozi. Hebu tusome katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana 5:11. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:11.
Waraka wa kwanza
Wa Yohana 5:11.
inasema hivi,
Inasema,
inasema na huu ndio ushuhuda
na huu ndio ushuhuda
ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele,
ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele.
na uzima
Na uzima,
huo umo katika mwanawe.
anasema hivi, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu ametupa uzima wa milele na uzima huo umo katika mwanaye.
Naye
Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu, yani roho mmoja wa milele au roho wa milele, ametupa uzima kupitia mwanaye.
mwanawe.
Kwa hiyo ni kwamba baada ya kuwa tukio hili la kujinakilisha limefanyika, hebu nisomee Yohana Injili 5 mstari wake wa 26. Yohana Injili 5 mstari wake ni wa 26.
Injili 5 mstari wake ni wa
Wa 26.
26, anasema Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Yesu akamwambia, Yohana 5 mstari wake ni wa 26. Yohana Injili 5 mstari wake ni wa 26.
Ni hapa.
Anasema hivi, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
Anasema maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini
hivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini.
mwake
Tunaona kwamba Baba ana uzima ndani yake na mwana anakuwa na uzima ndani yake.
yake.
Kwamba na hilo tukio tulilielezea katika masomo yaliyotangulia kwamba ndiyo tukio pia la kujinakilisha, kwamba uzima uliomo ndani ya Baba na uzima uliomo ndani ya mwana una tofauti. Ni uzima ule ule ule, na wala wa mwana hauna mwanzo na wala wa Baba hauna mwanzo.
Paulo
Sasa unaona kwamba kwa nini hili tukio lilifanyika hapa? Ndiyo Biblia inakuja kutuambia mbele, ili sisi tuje tupewe uzima. Tulipewa sasa uzima kupitia Kristo. Tulipewa uzima kupitia Kristo.
Kristo.
Sasa bila hilo jambo uzima tungeweza kupewa? Hapana. Ina maana roho moja ya milele baada ya kujinakilisha, moja ya asili ambayo inafunuka hapo ni kwamba ili tu ije iwezekane kwa sisi kupewa uzima wa nini? Wa milele. Na uzima ambao tumepewa, maandiko yanasema ulikuwa umetoka ndani ya nani? Soma Yohana 1 mstari wa 4. Yohana Injili 1 mstari wa 4.
Mstari wa 4 nasema hivi, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima,
Inasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima,
na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
na ule uzima ukawa nuru ya nani? Ya watu. Kwa hiyo ndani ya Mungu ndimo ulimokuwa ule uzima, na ule uzima ukawa nuru ya watu. Ule uzima ukawa nuru ya nani? Nuru ya watu. Kwa hiyo ndani ya Yesu ndiyo kuna uzima, na maandiko yanatuambia katika Yohana 15:13. Soma Yohana Injili 15:13.
15
13.
15:13 anasema hivi, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu
Anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu
wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hakuna mtu ambaye ana upendo mkubwa kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Tunaona kwamba Kristo alitoa uhai wake kwa ajili yetu, lakini wakati Kristo anatoa uhai wake kwa ajili yetu, ndiyo hiyo njia Baba alitupatia uhai. Yaani ndio hiyo njia roho moja ya milele ilitupatia uhai. Kwa roho moja ya milele kabla haijatupatia uhai ilijinakirisha, na sehemu moja ya roho ile ndiyo ikatupatia nini? Uhai.
Uhai.
Na maana bila jambo hilo kusingeliwezekana sisi kupewa nini? Uhai. Na hiyo ni moja ya asili ya roho moja ya milele. Na ndiyo sasa tunaona kwamba kupitia Kristo, maana maandiko yalituambia kuna kusudi ambalo Mungu alikuwa amelikusudia. Tunaposema Mungu, maana roho moja ya milele, kuna kusudi ambayo roho moja ya milele ilikuwa imelikusudia hilo kusudi baada ya kufanya tukio hilo la kujinakilisha. Na kusudi hilo, hebu tusome mafungu haya, Wakolosai 1:12 hadi 17.
Hapo
Wakolosai 1 mstari wa 12 mpaka wa 17.
mstari
Wa 12 mpaka wa 17.
anasema hivi, mkimshukuru Baba anasema hivi, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu
Anasema mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea urithi wa watakatifu katika nuru,
katika nuru. Naye mstari wa 13 anasema naye alituokoa katika nguvu za giza.
naye alituokoa katika nguvu za giza,
Anasema hivi, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
akatuhamisha na akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake,
Mstari wa 14 anasema hivi, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa
ambaye katika yeye tuna ukombozi, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa nini? Wa dhambi.
dhambi. Naye ni mfano wa Mungu
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Mstari wa 16 anasema hivi, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi
vilivyo mbinguni, vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka,
au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili
vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote,
Na Yesu amekuwepo kabla ya kitu chochote.
na vitu vyote hushikana katika yeye.
Sawa. Sasa angalia hapo, kuna mafungu mawili yanatueleza kusudi la roho moja ya milele kwa Kristo. Kusudi la roho moja ya milele kwa nini?
Kwa Kristo.
Kwa Kristo. Hapa tunapata jambo moja kwamba kwa Kristo nini kimefanyika. Ukisoma hii Wakolosai 1 mstari wa 14 unasema kwamba ambaye katika yeye tuna ukombozi. Ambaye katika yeye tuna nini? Tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kwa hiyo tuna ukombozi katika Yesu. Je, ukombozi ungewezekana pasipo Yesu? Hapana. Kwa hiyo kwa Yesu ndipo tuna nini? Tuna ukombozi.
Mkombozi
Tulijifunza kwamba Mungu anajua yote hata mambo ya mbele ya mbeleni.
mbele,
Inamaanisha kwamba hii roho moja ya milele ilikuwa inajua yote hata ya mbele ya mbeleni. Kabla ya kufanya jambo lolote ilijinakilisha kwanza, na hapo ndipo sasa tuna ukombozi wetu katika hilo tukio. Hapo ndipo tuna nini? Tuna ukombozi wetu.
ukombozi
Mstari wake. Kwa hiyo katika Kristo ndiyo tuna ukombozi. Unakuja kugundua ni kusudi gani ambalo Mungu alilikusudia kwa Kristo? Ukombozi. Ni kusudi gani ambalo roho moja ya milele ilikusudia baada ya kujinakilisha? Ukombozi. Katika pia hiyo Wakolosai 1 mstari wake ni wa 16. Wakolosai 1 mstari wa 16 anasema hivi: kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni wala vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba katika yeye vitu vyote vimefanyeje? Vimeumbwa. Kwa hiyo hata uumbaji, kwa hiyo uumbaji umewezekana kupitia nini? Kristo.
ya Yesu.
Kwa nini uumbaji ulikuwa uwe hivyo? Na mpaka Kristo jambo hilo liweze kujitokeza kwamba roho iweze kujinakilisha, alafu sehemu nyingine ndiyo ifanye uumbaji. Mambo hayo tutaendelea kuyaangazia katika somo hili. Ni kuombe usikose, endelea kufuatilia masomo haya ili tukapate kuweza kuelewa swala hili zima la uungu kama lilivyofunuliwa na Biblia na roho ya unabii. Sasa maandiko yanatuambia katika Yesu ndiyo kuna ukombozi, na katika Yesu ndipo kuna uumbaji.
Mbali
Kwa hiyo moja ya kusudi ambayo roho moja ya milele lilikusudia kwamba roho moja ya milele kabla ya uumbaji ilijinakilisha, na baada ya kujinakilisha tunaona sehemu moja ya roho ya milele tunairejelea kama Baba, na sehemu nyingine ya roho ya milele tunairejelea kama nini? Mwana. Sehemu hii ya Mwana, kusudi la ile roho moja ya milele ilikuwa uumbaji uwezekane. Na sehemu hii ya Mwana, kusudi la roho moja ya milele ilikuwa ni kwamba ukombozi uwezekane.
kane.
Tutakuja tuje tuone dhambi ilivyoweza kuingia na namna jambo hili lilivyoweza kushughulikiwa. Na hapo ndio tunasema Kristo ni siri ya Mungu, na leo Kristo anapohubiriwa mambo haya inabidi yafunguke na yafunuke kwetu. Na ndio tunaona katika uumbaji. Hebu nisomee kitabu cha Ufunuo 3:14.
Ufunuo
3:14 tunapokwenda kumalizia.
3:14 nasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika,
14 ninasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika,
haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina,
haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina,
shahidi aliye mwaminifu
shahidi aliye mwaminifu na wa kweli,
na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
mwanzo wa kuumba kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hiyo Yesu ndiye mwanzo wa kuumba kwa nani?
Kwa Mungu.
Ina maana uumbaji umewezekana kupitia Kristo. Hata ukisoma katika Yohana 1 mstari wake wa 3, hebu soma rafiki. Kwa hiyo uumbaji na ukombozi ni kusudi la roho mmoja wa milele. Ni kusudi la roho moja wa milele, na ndiyo kusudi la ile roho moja ya milele kujinakilisha. Kwa hiyo roho moja ya milele ilijinakilisha, Ili uumbaji na ukombozi uwezekane.
Anasema hivi, vyote vilifanyika kwa huyo,
Anasema vyote vilifanyika kwa huyo,
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Fanyika.
Kwa hiyo vyote vilifanyika kupitia Kristo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichoweza kufanyika. Kwa hiyo kwa mujibu wa ile wa Efeso 3:11 kwamba kuna kusudi la Mungu kwa Kristo tangu milele, na watakatifu wamejulishwa siri ya mapenzi ya Mungu, yani siri ya Roho mmoja wa milele aliyo nayo kwa Kristo. Ndani ya Kristo tumechaguliwa tangu zamani zote sawasawa na kusudi lake Mungu. Kwa hiyo ndani ya Kristo ndipo kuna ukombozi uliwezekana. Kwa hiyo ndugu yangu, katika siku ya leo tutaishia hapa, na nikuombe endelea kufuatilia masomo haya. Tutaendelea kulifafanua jambo hili ili kila mmoja aweze kuelewa siri ya Roho mmoja wa milele. Basi tunapokwenda kumaliza, tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa upendo wako na neema yako. Umekuwa pamoja nasi katika somo hili la ufunuo wa uungu leo. Tunakusihi endelea kulifunua somo hili kwa ndugu mtazamaji na wote, ukapate kutufunulia mambo haya ambayo ni siri, ambayo yanaweza kufahamika tu kwa mafunuo yako. Mwezeshe ndugu anayefuatilia masomo haya, msaidie kuelewa, na tupe nafasi nyingine Baba ya kuendelea kuzifuatilia na kuzichunguza siri hizi za milele. Tunaomba hayo machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume.
Bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.